Kwa kiongozi wetu mkuu wa jeshi Meja Jenerali Suleiman Mzee anavyoongoza, uboreshaji unaendelea hasa kwa mkoa wetu wa Songwe. Tumeshaanza jitihada kwenye magereza yote sambamba na uzinduzi wa leo ambao tumeufanya wa kujenga ukuta, lakini kazi ya ukarabati wa gereza Ngwala unaendelea vizuri, na tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametupatia mifuko 50 ya simenti ambayo tayari imeshafika kwenye eneo la tukio na kazi inaendelea. Na kazi hiyo nayo inaendelea kwa gereza Mbozi ambako nako tayari uboreshaji wa maeneo ya nje unaenda na baadaye tutaingia ndani. Lakini kwenye ofisi yetu ya muda ya mkoa nayo ukarabati wake unaendelea, uboreshaji unaendelea. Lengo ni kwamba tuendane na kasi na hali ilivyo, jinsi serikali ya awamu ya sita mama yetu inavyotaka kuboresha maisha ya watumishi. Shukuru binafsi naishukuru sana serikali especially ya awamu ya sita, imekuwa msaada mkubwa sana kwa jeshi la magereza. Kama mnavyoona hivi karibuni askari wengi wameongezwa vyeo, lakini na imani kabisa hata kwenye bajeti ya mwaka huu kuna swala kubwa la uboreshaji wa magereza nalo huko. Lakini binafsi namshukuru mkuu wa jeshi kwa namna nzuri anavyoliendesha hili jeshi kwa kutuhamasisha sisi wasaidizi wake ambao wawakilishi huko mikoani kuhakikisha kwamba uboreshaji unakuwa mkubwa zaidi. Kwa Juni ni muhimu sana kuwepo kwamba sasa hivi uweze kupokea mahabusu, kwa sababu wilaya ya Songwe kama inavyojulikana ni wilaya mpya, ni mojawapo ya wilaya ambazo hazina magereza, na mahususi kambi hii iliandaliwa au ilianzishwa kwa lengo la kuhifadhi wafungwa ambao walikuwa wanatoka gereza Ngwala kuja kwenye matibabu hapa Mkwajuni ambako ndio makao makuu ya wilaya. Hivyo mahabusu wa wilaya ya Songwe sasa hivi hakuna sehemu ya kuhifadhi, wengi wanapelekwa gereza Mbozi ambako ni umbali wa takriban kilomita 155 kutokea hapa. Hivyo na uanzishaji wa mahakama ambayo tayari imeshakamilika inatakiwa kuanzishwa sasa hivi, kutakuwa na changamoto kubwa sana ya kuwahifadhi mahabusu ambao wanakwenda kuhudumiwa pale. Kwa hiyo gereza hili sasa, kambi hii ikihusishwa, ikikamilika na kuanza kutumika kama sasa gereza la mahabusu, itakuwa msaada mkubwa sana kwa mahabusu wa wilaya hii, lakini vile wananchi ambao watakuja kuwatembelea mahabusu wao, ndugu zao, itakuwa ni eneo karibu, na serikali tutakuwa tumepunguzia gharama kiasi kikubwa sana ya usafiri. Badala ya kwenda kuwapeleka kule gereza Songwe, inakuwa ni rahisi sasa, watakuwa wanahudumiwa hapa hapa kwenye eneo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kambi hii sasa kugeuzwa kuwa iwe gereza. Ngome hii ina urefu wa mita 211. Ujenzi wake unagharimia kama milioni 48, takriban milioni 50. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, mkuu wa jeshi anakifahamu na ameahidi kabisa kwamba kutusapoti na anakubaliana na makubaliano yote ya kamati ya ulinzi na usalama. Uhalifu nao unaongezeka kwa kasi vile vile, kwa sababu shughuli nyingi za kiuchumi ziko hapa na shughuli nyingi za serikali sasa hivi ziko hapa. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa kwamba na sisi katika wilaya yetu tupate gereza. Kwa sasa angalau mahabusu wanaotoka hapa basi wabaki hapa hapa, wasipelekwe tena Mbozi, kwa sababu kutoka hapa mpaka Mbozi ni parefu. Ukimleta mahabusu hapo ukampeleka Mbozi, maana yake unamnyima haki yake ya msingi. Kumleta kusikiza kesi zake saa nyingine inakuwa ni ngumu. Na kama mnavyofahamu, na sasa hivi mahakama ya wilaya itaanza kufanya kazi muda si mrefu. Ukiangalia mazingira yale, basi viongozi wetu, mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakaona kwamba kuna umuhimu sasa wa gereza hili lisaidiwe angalau gari. Kwa hiyo wakatusaidia gari Toyota Land Cruiser hiyo hapo. Tunaona kwamba serikali iko pamoja na sisi.